Tukio lililotokea Kiembe Samaki katika shehia ya Michungwani mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo vijana watano waliojitambulisha kama askari polisi na kuwakamata wanajamii, hatimaye kuwapiga na kuwapora mali zao zikiwemo simu na fedha taslimu. Kisa kizito kilitokea pale mwanajamii mmoja alipohoji kuhusiana na vitambulisho vya askari hao polisi kama ambavyo walijitambulisha, lakini vitambulisho hivyo vilikosekana. Ndipo vurugu lilipoanza. Inasadikiwa ilikuwa ni vurugu ya aina yake. Utamu halisi wa sakata hili umepatikana baada ya kuzungumza na Bi Faudhia Omar Mahawi. Yeye ni sheha wa shehia ya Michungwani. Huyu hapa.
Lilikuja zogo la watu wengi sana ambao na hao wanaojisema kwamba wao ni askari polisi walikuwa vijana wanne ambao wamevalia sare za polisi zinafanana na sare za jeshi la polisi. Wakaingia ndani, walipofika mimi nikaufunga mlango nikawahoji. Baada ya kuwahoji nikawathibitisha kwamba wale ni polisi jamii kutoka shehia ya kwa Mchina. Mimi nilipowauliza nikawaambia, ilikuwaje nyinyi mkaingia katika shehia bila mimi mwenyewe kupata taarifa? Je, askari polisi wameshindwa na majukumu yao? Akasema sisi tunatoka Mwembe Madafu tunasaidia kazi. Nikamwambia hapana, nyinyi ni polisi jamii wa shehia ya kwa Mchina, mnapaswa mfanye kazi zenu ndani ya shehia yenu tu na sikuingilia katika shehia nyingine. Kama mngekuwa mnataka kuja huku, basi sheha yeye ndo alipaswa anipe mimi taarifa kama vijana wangu wanakuja kwa ajili ya kushirikiana na vijana wako, lakini haikuwa hivyo. Kama jana yake nilipata matukio kama mawili ya kusimamishwa. Kuna mwanamke alinyang'anywa pesa, alinyang'anywa na simu, lakini watu hawajui, yeye alisema askari. Alafu mwingine na yeye alikuwa na gari ya Noha, alisimamishwa akanyang'anywa pesa na kipochi chake na simu walimchukulia. Lakini siku hii ambayo ya hili tukio ambayo na mimi niliona, alikuja kijana mmoja anaitwa Abdul Kadir ambaye yeye alipigwa na alinionyesha ile alama ya manini, yeye alikuwa na Vespa, walimsimamisha. Na baada ya wao sasa, na mwingine alikuwa analalamika kwamba amenyang'anywa pesa na simu. Kwa hivyo baada ya zogo lile kwa jingi wakasema kwamba watoe, watoe, kumbe sio askari, waongo. Sasa mimi kilichokuwa kikinishangaza kwamba wao kujiita askari na hali ya kuwa sio askari, ni polisi jamii, kwa sababu ukizingatia kila shehia ina askari wake. Mimi hapa kwangu wapo askari, na si shehia labda wakaiona labda ipo kimya, ina usalama wa hali ya juu. Kwa hivyo kilikitokea jambo lolote wako makini sana. Kwa hivyo wao waliweza kuwazingira na waliwaleta wanne hapa, mmoja alikimbia. Basi ufikirie kwamba watu wanne wameletwa, sio maskhara kuwaleta hapa na wakiwa hawajapigwa, hawajafanywa jambo lolote. Na mimi nilipofika hapa ile hali nilidhibiti, na baadaye nikapiga simu kituo cha polisi Mazizini, ikaja gari ya polisi hapa ikawachukua, wakaenda kufanya mahojiano naye.
Maulid Mwinyi Mzee ni diwani wadi ya Mombasa. Yeye alipata tu taarifa za tukio hilo na hakusita kuongea na KTVTZ.
Ile swala mimi nililipokea nikiwa katika sherehe za mapinduzi ya miaka 55, nilikuwa niko Pemba, na kwa kweli nilisikitika kwa sababu udanganyifu umo ndani ya mitaa yetu, lakini kwa namna ilivyotokezea ile swala mimi sikuliunga mkono kwa sababu si jambo zuri.
Lakini hata hivyo bado tulihitaji kupata ung'avu wa swala hili, ndipo tulipozungumza na katibu wa polisi jamii shehia ya Kwa Mchina. Yeye ni miongoni mwa polisi jamii katika shehia hiyo na huzunguka. Ametueleza jinsi gani huwa wanafanya kazi katika shehia yao.
Unakutaga sometime mtu unaenda sehemu kufanya kazi, hata ni nje kidogo au ni ndani ya sehemu yako, lakini unakutana na watu ambao wanakuja wageni. Shaniona situation kwamba mtu unamueleweza vizuri, lakini kutokufahamu inakuja sometime hasira kali. Badala nyinyi kuwa walinzi, sasa nyinyi ndio mnafanya wizi. Sisi huu ni mwaka mmoja na polisi sheria hatumjui, lakini namshukuru Mungu tunafanya kazi nao serikali vizuri tena kwa sana, namshukuru Mungu hilo na Mungu atuzidishie. Baadhi ya watu hivi vikundi wanavipokea vingine. Kuna mitaa mingine ukikatiza unaambiwa bwana, tukiwaona watu fulani huku tunawachinja, tukiwaona watu fulani tunawachinja. Unakutana sometime mtu unasikia ah, bwana mimi na wanted mtaa fulani sendi mimi. Na ni kweli, na wako ambao sisi tunajua wamelazwa sasa hivi. Yupo askari ulinzi shirikishi ya Magogoni, wamempiga mapanga huko watu. Vijana wamepigana usiku, wametafutana asubuhi, wameumizana na simu moja.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia comments. KTVTZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.